Shughuli yetu ya leo kwa ajili ya kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja duniani, ambapo NSSF huu ni mwaka wa tatu tunasherehekea. Sisi kama NSSF tunawapongeza kwa kuweza kuhudhuria na sisi, kusherehekea na sisi pamoja na wanachama wetu katika kuadhimisha wiki ya huduma kwa wateja. Wiki ya huduma kwa wateja ilianzishwa rasmi kimataifa mwaka 1987 kwa lengo la kutambua umuhimu wa huduma bora kwa wateja na juhudi za wafanyakazi wanaotoa huduma bora kwa wateja. Maadhimisho yanaanza leo tarehe 7, yatafikia kilele chake tarehe 11 Oktoba 2024. Ndugu wateja, tunatambua mchango mkubwa wa wateja wetu katika kuwezesha mfuko wetu kuendelea kufanya shughuli zake kuu nne ambazo ni uandikishaji wa wanachama, ukusanyaji wa michango, ulipaji wa mafao pamoja na uwekezaji. Hivyo, pamoja na mambo mengine, mfuko hutumia maadhimisho haya wiki ya huduma kwa wateja kutoa shukrani kwa wateja kwa kutambua mchango wao katika kukuza mfuko wetu. Ni wazi kuwa uendelevu na uhimilivu wa mfuko unategemea wateja. Naomba kuahidi kuwa kwa niaba ya bodi ya wadhamini wa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF utaendelea kutoa huduma bora zaidi popote wateja wetu walipo na tutawafikia kidijitali zaidi. Hali ya mfuko kwa sasa hadi kufikia mwisho wa mwaka wa fedha 2023/2024, mfuko ulikuwa na wanachama 1,354,985 na waajiri 43,430. Kwa mwaka wa fedha 2023/2024 mfuko uliandikisha wanachama wapatao 291,266, huku tukiwekeza malengo kuhakikisha wanachama wapya 324,321 kwa mwaka huu wa fedha 2024/2025. Hii ni dhahiri kuwa mfuko unakuwa kwa kasi, hivyo ni lazima kasi ya ukuaji wa mfuko iende sambamba na huduma zinazotolewa na mfuko kwa wanachama wetu. Sisi watumishi wa mfuko tuna kazi kubwa kuhakikisha tunafikia malengo, matarajio ya wateja na wadau wetu, ikiwa ni pamoja na wastaafu wanapokea pension, wanachama waliopo sasa na wa baadaye, lakini pia serikali kwa kutoa huduma bora na rafiki. Kwa kuzingatia hilo, mfuko umewekeza katika kuboresha mifumo ya TEHAMA ili kuwafikia wanachama wake kwa urahisi na kwa haraka popote walipo. Kwa sasa mfuko umeshakamilisha taratibu zote za uanzishwaji wa mfumo wa ufunguzi na malipo ya mafao kupitia mitandao, na huduma hii imeshaanza kwa baadhi ya mikoa. Huduma hii inatoa fursa kwa wanachama walioko mbali na matawi yetu kuweza kufungua madai mahali popote walipo, kufuatilia maendeleo ya ulipaji na hatimaye kulipwa kwa mujibu wa kanuni za ulipaji wa mafao. Hapa labda nitoe angalizo kidogo. Hivi karibuni kumekuwa na matapeli wanawapigia simu wanachama wetu na kuwaambia walipe fedha kwanza kabla ya malipo hawajapata mafao yao. Napenda niwaambie wanachama wetu, NSSF tunafungua mafao bure na unalipwa bure. Na hata serikali na polisi washasema usimtumie mtu fedha usiyemfahamu. Kwa hiyo yeyote atakayekupigia simu ikitokea kwamba alifahamu kwamba umefungua mafao, akikuelezea habari hizo za kulipa hela, wewe mwambie kwamba nakwenda NSSF kuonana nao. Huo utapeli umezagaa na tunaufanyia kazi NSSF.
NSSF Singida, kwanza tunawakaribisha wateja wote. Tumeandalia huduma bora, tumeandalia taarifa za muhimu wanazopaswa kuzipokea. Nipende sana hasa niongelee swala la wateja wanaojichangia kwa hiari, na niwaambie Watanzania kwamba sasa hivi NSSF imepanua wigo wa hifadhi ya jamii, imewafikia wananchi wote waliojiajiri, walioajiriwa, mama ntilie, boda boda, wote. Sasa hivi hifadhi ya jamii imepanuka kuelekea wanachama wa Tanzania wote. Karibuni sana NSSF, tunajenga Maisha yako ya sasa na ya baadaye. Karibu tuwahudumie Watanzania. Asanteni sana. NSSF, NSSF, asanteni sana.